Watafanya nini, lakini hatutobadilika. Kwanza ndo zege mbichi, kwanza ndo kazi inaanza. Tunawaahidi wakipata watu hata 10 kwenye serikali za mitaa watakuwa na Mungu wao. Japo amesema eti serikali za mitaa atafagia watu wote, hana jeuri hiyo.
Mimi nataka kuhakikishia CCM hii itaendelea kuongoza nchi hii mpaka Yesu Kristo atakapokuja, kwa sababu haiwezekani tumetengeneza siasa, wachungaji wameomba, mashehe wameomba, alafu ukaacha shamba ambalo umepalilia wewe ukamwachia jirani. Hatutaacha, haiwezekani kabisa hilo. Tena nataka kuhakikishia kabisa waandishi wa habari, tunaposema majukwani kwamba wachungaji endelea kuombea nchi, endelea kumwombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, lakini na chama hiki ambacho nafikiri ni makusudi yake Mwenyezi Mungu kwamba CCM iendelee kuongoza Tanzania. Hatutaacha kuongoza nchi. Lakini sasa ili ukitaka kuongoza lazima uweke msingi mzuri. Ndio maana tuna ubalozi, tuna matawi, tuna kata, lakini ukija kwenye serikali tuna vitongoji na tuna vijiji, na vijiji vyote ni vya CCM, na sasa mwaka huu nawahakikishia tutashinda vyote.
Waandishi wa habari, karibuni kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuko kwenye ofisi za chama mchana huu. Tumewaiteni ili tuweze kuongea maneno mawili matatu kwa ajili ya kujenga, tuko kwa ajili ya kubomoa. Asanteni wanachama mlioweza kufika mahali hapa na ndugu viongozi wangu, mabaraza yote na wanachama wa kawaida. Mimi naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mchana wa leo nimeona niwaite waandishi wa habari kwa sababu mara nyingi tunakuwa tukinyamaza, tunanyamaza kwa sababu tu ya hekima tulizonazo, sio kwamba hatuwezi kusema. Tuna maneno mengi ya kuambia wananchi ambayo mengine yametupata live, mengine ni rumors, lakini tunatakiwa wakati ukifika tuseme. Na leo sitasema yote ambayo yanakuja kwa njia ya maumivu, nitasema mambo ambayo yametokea Kajunjumele. Mimi kama mwenyekiti nimepigiwa simu kutoka Kajunjumele na wanachama wangu wakisema kuna wanachama wamehamia CCM. Lakini CCM walitamka maneno mabaya wakiwa kwenye mkutano ule, na rekodi tunazo, tumeziona kwenye mitandao ambazo wamekwenda kutamka. Kauli ya kwanza anasema amechukua wanachama 10 wa Chadema, wakati mwanachama wa Chadema ni mmoja, na hatuamini kama ni mwanachama wetu kwa sababu sisi kadi tumeshabadilisha, ana kadi ya zamani ambayo ni ya karatasi. Sasa hivi tuna kadi za kidijitali. Kwa hatuamini kama ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Na kama ni mwanachama wetu amekwenda, sisi hatuna shaka naye, kwa sababu ili mayai yafike salama lazima mengine yavunjike, na ndo mayai yanafika. Wanachadema wa kweli wataonekana, wa uongo wataonekana. Na kitu kingine, amechukua watu wa CUF, NCCR na TLP, anasema ni wanachama wa Chadema. Lakini Mungu alipowazibu hawakushtuka, wakaonyesha mavitabu ya NCCR na TLP wakisema ni ya Chadema. Kwa Watanzania wengi tunajua kusoma na kuandika na tumeyaona, hatuna shaka nalo. Kingine, kila binadamu ana maisha yake, anajua anavyoweza kuishi, na ndio maana watafanya nini, lakini hatutobadilika. Kwanza ndo zege mbichi, kwanza ndo kazi inaanza. Tunawaahidi wakipata watu hata 10 kwenye serikali za mitaa watakuwa na Mungu wao. Japo amesema eti serikali za mitaa atafagia watu wote, hana jeuri hiyo. CCM ya zamani imeshakuisha, haipo tena. Alafu wakae kwa kutulia kabisa, waangalie kabisa mtu aliyepatikana ambaye wanamjaji ni mtu wa namna gani. Mimi ni mwanamke jinsia, lakini na wamudu siwaogopi. Nitasimamia chama changu kwa hali na mali, kwa damu na maji. Yaani wakizingua nitawazingua, niko tayari kwa lolote. Tutateteleka wala hatutaogopa. Hawajachukua wanachama wetu 10, hayuko mwanachama wetu ambaye anajitambua akahamia CCM. Kila hii hayupo. Na ninawaambia wanachama wangu wote, kata zote, wapuuze hayo maneno, wasiyasikilize wala wasiyafanyie kazi. Tuendelee kujenga chama na kuenda kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiki chama kinazingatia kanuni na sheria, ndio maana kimesajiliwa na kina wanachama wa kutosha.